بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442، katika darsa ya al-Manzuma al-Lamia لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد ابن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma maelezo ya ubeti wa 11. قال الناظم رحمه الله: وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. Tukasoma sehemu ya kwanza katika sharhi hii, ikawa imebakia sehemu katika ubeti والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. قال الشارح رحمه الله: المسألة العاشرة من المسائل التي اشتملت عليها المنظومة، مسألة يكومي katika masail ambayo yametajwa katika hii manzuma, ithbatu alhawd, kuthibitisha haudh, kidimbwi cha maji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay wa min mu'taqadi ahli sunnati wal jamaa, katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, al-iman bil hawd alladhi خصصه الله لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. Katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ni kuiamini haudh, kidimbwi cha maji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha nacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Wa anna al-kawthar alladhi qala Allah fihi inna a'tainaka al-kawthar huwa nahrun fil jannati a'tahu Allah linabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Na kauthar iliyotajwa katika hii aya inna a'tainaka al-kauthar ni mto katika janna, pepo, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia na kumpa hasa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. والحوض هو الذي تواترت به الأحاديث. حوض هي نتفوتنا كوثر. حوض kidimbwi cha maji, kusanyiko wa maji ambao amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Na hili limekuja katika hadith mutawatira, rawahu jam'un ghafirun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kikundi kikubwa, wengi katika masahaba wamepokea hadithi zinazozungumzia haudh. Katika hadith ambazo zimetajwa kuwa ni mutawatira, mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab, kisha kataja naam wa ru'yatun, naam shafa'atun wal hawd. So hii ni katika hadithi mutawatir, shahid wal hawd. Kwa hawd ahadith zake ni mutawatira. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haudhi masiratu shahrin, yani miqdara ma yasiru al-musafiru shahran kamila, yani upana urefu wa haudhi ya Mtume sallam ni kiasi cha mtu kusafiri mwezi mzima, namna ilivyokuwa na upana na urefu mkubwa sana. Wamauhu abyadu min al-laban, ay ashaddu bayadan min al-laban, weupe wa maji yake umeshinda maziwa. Warihuhu atyabu min al-misk, ay ahla raihatan wa ajmala tiban min raihati al-misk, harufu yake ni nzuri zaidi kuliko harufu ya misk. Wakizanuhu kanujumi as-samaa, ay inna al-akwab al-mawdu'ata ala janibaihi adadu nujumi as-samaa, zile bilauri zilizowekwa ubavuni mwa haudhi ya Mtume sallam ambazo watu watachukua kunwa ni kwa idadi ya nyota mbinguni, nyingi sana. Man shariba minhu fala yadhma'u abadan, ay man shariba min dhalika alhawd fa innahu yash'uru birriyi alabadi, mwenye kunwa katika kidimbwi hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, huyu atatosheleka, bimaana hatakuwa na kiu abadan. Fayanqati'u anhu adh-dhama'u ila al-abad, akinwa mara moja kiu kitamkatikia, hata hisi kiu tena milele. Sallallahu min fadli. Fataridu alayhi ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mimman lam yughayyir dinahu wa lam yubaddiluhu. Kwa hivyo watakuja kunwa katika ummati Muhammad, katika wale ambao hawakubadilisha dini yao, dini yao imebakia vile vile alivyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi ambao tutauona hapo mbele. Fayashrabu minhu, kwa hivyo atakunywa huyu mwenye sifa hii katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum mutafawituna tafawutan adhiman fi dhalika, na watu watafautiana katika hili. Kuna wengine daraja yao iko juu zaidi kama ahlul Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni la adhudu an-nas li ahli al-Yaman, takuwa akiwatanguliza watu wa Yaman sababu ya nusra walionusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika fadhail za ahli al-Yaman almustaqimin. Kwa watu watafautiana katika fadhila kunwa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihasabi ma aslafu fil ayami alkhaliya, maana kwa kulingana na kile ulichokitanguliza katika masiku ya wapi, ya hapa duniani. ويذاد عنه أي يمنع من الورود على الحوض كل من غير وبدل, na watazuiliwa na kukatazwa kunwa katika ile haudh kila aliyebadilisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaja na yale ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bid'a na muhdathat. Yani ghayyara din Allah وبدل شرعه المطهر وأعرض عن السنة الكريمة, كبلش دين الله، كبلش شريعة tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapuuza sunna tukufu. فإنه يمنع ويطرد عن الحوض, huyo atazuiliwa na atafukuzwa kutokana na kunwa katika haudh. Sallallahu alaihi. ومن هؤلاء أهل البدع والضلالات الذين عادوا الكتاب والسنة, na katika hao ni watu wa bid'a potofu waliofanyia uadui Qur'ani na Sunna.
ومن أكرمه الله بالإسلام فارتد عن الإسلام ومات على ردته كذلك hawatakunwa katika haudh wale ambao Allah aliwakirimu na Uislamu kisha wakarudi nyuma wakauacha Uislamu, hawa pia hawatapata chochote katika haudh. Walau kana min ashabi nabi sallam qabla irtidadi, hata ikiwa ni katika masahaba Mtume sallam kabla ya kurtadi kwake, katika wale waliopiga vita nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah, na wengineo katika masahaba ahlu ridda. Wakati wa Mtume sallam walikuwa ni masahaba, walivyortadi wakatoka katika Uislamu wakapokonywa ule wasifu kuwa huyu nani ni sahaba. Akifa katika ridda hanu katika haudhi ya Mtume sallam. Lidha fa inna almalaikata tadhuduhum, sababu hiyo malaika watakuwa ni wenye kuwazuia, tamna'uhum min alwusul ilayhi, wawazuia wasifike katika haudh. Fayaqulu an-nabiy sallam ashabi ashabi, kwa kuwa aliwaacha akiona ni masahaba katika wale waliortad. Faqila innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ataambiwa Mtume salama, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Na hii ni katika dalili ya wazi kuwa Mtume sallam hajui kinachoendelea sasa katika umma, kinyume na wanaosema makhurafi. Hii hadithi atakwenda nayo wapi? Katika Imam Ahmad amepokea hadithi hii, amepokea Imam Bukhari, amepokea Imam Muslim. Sijui huwa waieleza vipi. Wacha kuwa Mtume salama hajui kinachoendelea, wao wasema paka maiti zao wajua kinachoendelea. Watu ambao si mitume wala si chochote, watu wa kawaida wasema wajua kinachoendelea, bali huenda wakamuogopa yule walii wanayemuitakidi katika kaburi kuwa yuwaona kile wanacho, bali yuwaona kilicho katika dhamira yao ndani ya nyoyo zao. Chunga walii akuona mpaka ndani ya moyo wako. Salala du jamaa, yani mtu afikie itikadi mpaka kiasi hiki chafu za shirk wal iyadhu billah. Kwa hii hadithi iko wazi, na ndio nasema sijui makhurafi wasema nini kuhusu hadithi hii. Siku moja mmeswali msikiti fulani, mmoja amesimama azungumza, sema hapa tulipokaa saa hii Mtume sallama kule aliko atuona, mfahamu sio? Atuona sisi. La, si kweli. Na hili tukisema si kweli hatumshukishi hadhi Mtume sallam, kwa sababu kumsemezea uongo Mtume sallam hakumpandishi daraja yake ambayo Allah amemweka, na kumsemezea uongo huku ndio kuwapelekea wengi katika watu wakaingia katika shirk na ghuluu, kupita mipaka katika sheria ya Allah. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallam, qila innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ingelikuwa yuwajua angemwambia yule malaika wasema nini, mimi najua kila kitu, hata maulidini nilikuwa nikiwaona, angesema hivyo. Sababu wao pia wakifanya maulidi zao zile za bid'a husema kuwa Mtume sana mwacha kuwa tuona ahudhuria pale walipo. Ndio wengine ukaona mpaka kiti chawekwa kwa kiti pale kwa Mtume sana akihudhuria akae hapa. Wallahu almusta'an. Hizi itikadi potofu za khurafiyin hazina dalili la katika Quran wala katika bali za gonga kabisa maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah sema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib walioko mbinguni na ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo Mtume sallam ataambiwa innaka la tadri, hakika wewe hujui ma ahdathu ba'dak, kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Na mfano wake ni Isa alayhi salatu wassalam aliposema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Sasa ikiwa Isa ambaye yuko hai pia, yuko hai atashuka akhir zaman, na asema kuwa Alipokuwa na wao aliwashuhudia na akayajua yale waliokuwa wakiyasema. Alipoondoka, aliponyanyuliwa juu, akawa hajui kilichoendelea. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim. Iko wazi eh? Ha jamaa sema yule pale fulani yule ambaye si mtume wala si ni mtu wa kawaida tu, yule ajua kile kinachojiri katika ulimwengu. Itikadi za kikhurafi za vunjwa vunjwa na dalili za Quran na Sunna za wazi kabisa, kwa sababu hazite, na ndio maana akaitwa khurafi. Khurafi maanake, na jamaa zetu huko wengine Kiswahili sema kurafi, kuna mmoja aita makurafi. Khurafi maanake ni mtu azungumza mambo kama mtu alipiswa, hayana mashiko yoyote, azua tu. Ahadithu khurafa tusaddiquhu, ndo hawa. Faaqulu, Mtume salama atasema akiambiwa hivyo, bu'dan bu'dan au qala suhqan suhqan liman baddala ba'di, na wawe mbali kabisa wawe wale ambao wamebadilisha baada ya mimi kuondoka. وعن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لأذودن رجالا عن حوضي. Mtume salama mwenyewe atawazuia watu, nitawazuia watu wasinwe katika haudhi yangu, kama tudhadu algharibatu min alibli an alhawd, kama vile ngamia ambaye si wako anipotea azuiliwe, mtu ataonyesha wake mwanzo, ataikwa kando. وعن هشام قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني وموعدكم الحوض. إنكم ستلقون بعدي أثرة. أثرة ni kiongozi kujipendelea mali ambayo ni ya umma kwa ajili ya binafsi yake. Mtume salam awaeleza Ansar, mutakuja kukutana na haya, bimaana watakuja baadaye viongozi ambao watajipendelea wao kitu ambacho ni cha umma, wajipende kama hivi ilivyo leo. Waweza kupata kiongozi anakula pesa za nchi kisawasawa, sababu yeye ndo ana uwezo, Allah amempa kuiandika hii peleka huku ipeleka kule. Sasa tufanye nini? Dini yetu yatupeleka tufanye nini? Pendua serikali? La, fasbiru, subirini. Na ndio maana salafu salih wakasema khawarij haula dunya, al-khawarij haula dunya, bas wako katika dunia tu, msiwaone wajifanya Allahu akbar, dunia tu ndio wafanya wawe vile, si dini. Al-Hasan al-Basri alijiwa na mmoja katika khawarij akamwambia, ma taqulu fi al-khawarij? Qala ashabu dunya, ni watu wa dunia. Qala kaifa dhalika, vipi mtu yadungwa na upanga, adungwa na mshale, adungwa na upanga, pita haogopi? Akasema akhbirni ani sultan, hebu nieleze kuhusu kiongozi. Hal mana'aka min as-salah, amekukataza wewe kuswali? Hal mana'aka min az-zaka, hal mana'aka min kadha wa kadha? Akaanza kumtajia vile vitu ambavyo kiongozi hamkatazi. Akamwambia taib, hakukukataza zote hizi, kwa nini wampiga vita? Isipokuwa kuna dunia wewe waitaka kutoka pale, hakukupa, ndio maana wampiga vita. Hata khawarij wa hapa Mombasa walikuwa hivyo hivyo. Jamaa waje kutuchukulia makazi bwana, hapa hatuna makazi bwana, hatukubali. Na mwisho jamaa watoka na maandamano na nini, fujo lote lile, dunia dunia, wanachokitaka ni dunia tu, si kwa yetu wapigana kwa ajili ya akhira. La, lau kama waitaka akhira, basi wasikize maneno haya Mtume sallam, fasbiru, fanyeni subra, hatta talqauni, mpaka mtakapokutana na mimi. Maana mtu mpaka lini tutasubiri? Hatta talqauni, mpaka mtakapokutana na mimi. Utakutana naye lini? Mpaka ufe ondoke duniani. Subra. Ndio maana jamaa waikimbia da'wa salafia, kwa sababu hii da'wa yataka mtu awe tayari kutanguliza maneno ya Allah na mtume wake juu ya nafsi yake inavyotaka.
Nafsi haikubali bwana, yataka kupigana, yataka kutoka, kubalije na lakini dini ya kufanya nini? Ya kuzuia, kwambia la, twajua sisi kuna mafsada katika hili, lakini yale mafsada yatakayotokea kwa wewe kutoka nje ya taa ya kiongozi ni makubwa zaidi kuliko yale mafsada yaliyoko sahihi. Kwa hivyo fanya subra. Wa maw'idukumul hawd. Kwa hivyo tuahidiana tutakutana wapi? Kwenye haudh. وعن أبي حازم قال سمعت سهلا رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أنا فرطكم على الحوض، أي أنا أتقدمكم على الحوض، mimi nitawatangulia katika حوض. فهو صلى الله عليه وسلم على حوضه ويأتيه المؤمنون يشربون منه ومن شرب منه لا يظمأ بعد ذلك أبدا. Kwa Mtume sallam atakuwa katika haudh, kisha waumini watakuja kunwa katika maji yale, na atakayekunywa katika maji haya hatapata kiu abadan, ndiyo ishakata kiu kabisa ya milele. Qala man warada shariba wa man shariba lam yadhma abadan wala yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, ay thumma yati unasun ya'rifuhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ya'rifunahu, kisha watakuja watu alikuwa awajua Mtume sana wao wamjua Mtume sallam. Qala thumma yuhalu baini wa bainahum, ay fayub'aduna 'anil hawd wa yumna'una min al-wusul ilayhi, watawekwa mbali na haudhi yake, watazuiliwa kutokamana kuno katika haudh ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa sababu zinazosababisha watu kukosa kunwa katika haudhi ya Mtume sallam ni uzushi katika dini. Kwa hivyo katika hii hadithi tuona khuturatul ibtidaa fi din, hatari ya kuzua katika dini ya Allah na kubadilisha dini ya Allah. Kwa hivyo waingia hapa jamiu ahli albid'a, waingia katika hatari hii. Wakadhalika ahlu dhulmi waljawr fakulluhum muhdithun mubaddil, wote hawa wamezua, madhalim, watu wa dhulma pia waingia ndani. Mtu achunge haswa kutokamana na suala hatari la nini, la kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni sababu kubwa itakayopelekea wengi katika watu kukosa kuno katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Kwa hiyo hanjama hizi wanazofanya ahlul bid'ah, kuna mmoja asimama katika hadhara ya Maulidi asema, na mimi siku ya kiyama nitakuwa ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba wewe utakuwa wewe ama Abubakar na Umar? Nitakuwa nikimwambia waona hawa mawahabi hawa walikupinga hawa. Si mrongo wewe bwana, utakusema mpaka kiyama, utakusema uongo wewe. Yaani ukutosheka kutusingizia uongo hapa duniani, mpaka kiyama pia utakusema uongo, ushapanga ni kuanzia hapo. Basi haiwi hivyo. Wewe chunga usifukuzwe, chunga wewe usifukuzwe sababu ya uzushi katika dini ya Allah, ukawasingizia wale ambao hawakuongeza chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakabaki kama alivyokuwa Mtume sallam, wasema hawa hawampendi Mtume sallam. La, kadhib, mwasema uongo tu. Nyi wadanganyeni wale awamu masakini, hawaelewi wale ndio mtawadanganya, sababu hawajui maskini, na wawaamini waona mazungumzo ya maana. Lakini hebu hawa awamu kwa mfano wao wakubali tukuketi kwenye darasa hizi za sunna kama mwezi tu, kama utawasikiza tena mwezi mmoja tu, ana atahaddahum, wawaambie awamu wao waje hapa darasani kama mwezi mmoja tu, kama mkisema kitu hawacheki. Ukianza wajua nkaota, we wacha kuanza kutupanga wewe, ndio waanza hivi eh? Basi bora zaidi ungeanza hadithi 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 njoo, manake ungekuwa tudanganya tu. Lakini msakini hawajui, na wamejengwa fikra ya kuwa wasikae kuwasikiza watu wa sunna.
Kwa sisikiza kabisa, kwa sababu ambia, na tena ukikaa na wao wale watakupa aya na hadithi mpaka utakuwa mpotofu wewe. Hebu angalia vile mtu utaharibika tena ukifuatana nao, atakwambia aya yule na hadithi mpaka wewe mwenyewe utaingiana. Sasa watakaambiwa nini? Haula ya akhi aghbiya, nasallallahu alafiyata wassalam, sallallahu yahdina wa iyyakum. Yani mtu akiambiwa qala Allah wa rasuluhu yopotezwa. Tukio kama hili limempata Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, kwa mmoja katika khurafiyin. Sema naketi naye nazungumza naye kuhusu masala kidha, kama nafikiri masala bid'a fulani afanya. Basi alipofikia kumwambia qala rasul, nitakupa aya, asema tena ninaambiwa nichunge sana nikija Saudia hapo kuna watu watanipa aya na hadithi mpaka nitabadilisha msimamo. Angalia namna gani wanavyopeleka, bimaana wasikubali la aya wala hadithi. Na ndio yule mmoja, mimi nimekutana mmoja katika watu wa Burda, akamwambia hili neno wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam ni sawa wewe uona kusifiwa nalo Mtume sallam, kuwa katika ilmu yake chache tu ni kujua kilicho katika lawh al-mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu. Hii si ilmu yote, min ulumika ni minni tab'id, min litab'id, bado hajafungua ilmu yote, ilmu yake chache tu kile kilicho katika nani al-lawh al-mahfudh akijua chote na kilichoandikwa na kalamu. Sasa namwambia lakini Allah yasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ushawahi kusikia hiyo aya? Asema mimi sikatai, ni kweli, lakini mashekhe wetu najua zaidi kuliko wewe. Hii aya wao kishaona, wao kishaona hii aya, na mbona wao wanasema hii maneno vile vile? Nani anaambia hivi, wao kishaona hii aya nasema maneno vile vile, haiwezekani, mashekhe yangu hapana kosea. Aya iko wazi ya Quran, lakini hata ikubali kwa sababu ndivyo alivyojengwa fikra yake. Maskini haelewi, ami hajui chochote katika kile anachofanya, kuwa sawa si sawa hajui. فأهل السنة والجماعة ومنهم ابن تيمية رحمه الله، فهو إمام من أئمة أهل السنة والجماعة المقتدى بهم في باب الأسماء والصفات والإيمان بالمغيبات وغير ذلك من أبواب العلم الشرعي وسائله، يؤمنون بما ورد في النصوص من أخبار هذه الأمور التي تكون في يوم القيامة. فأهل السنة أم ينقل الإمام ابن تيمية رحمه الله wote waamini hizi nusus na akhbar zilizokuja kuzungumzia suala hili kuwa litakuwa siku ya kiyama. Baada dhalika dhakara an-nadhimu حسن رجائه في الله تبارك وتعالى أن يكون ممن يشرب وينهل من الحوض الذي يؤمن به بقوله والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. Kisha akataja an-nadhim rahimahullah matarajio mazuri aliyokuwa nayo kwa Mola wake kuwa katika wale watakaokunwa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoiamini. لأن حسن الظن بالكريم الرحيم واجب من واجبات الإسلام ومنهجه القويم. Kwa sababu kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib katika mambo ya wajib katika dini, kuwa na dhanna nzuri. Na hili jambo wanaolifahamu ni ahlu sunna peke yao. Ama ahlul bid'ah wengi wanasuu dhanna Allah. Ukiangalia kama khurafiyun mpaka kwenda kumuomba maiti anasuu dhanna Allah. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Allah shakwambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema qala rabbukum ud'uni astajib lakum, mbona uende ukaombe maiti? Na Allah shakwambia maneno haya. Kwa hivyo anasuu dhanni na Allah kuwa Allah hawezi kumpa isipokuwa kwa kupitia mtu fulani, ama amuombe mtu fulani pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ahlul bid'a min alhizbiyyin, hawa mara nyingi wanasuu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, aliyadhu billah, kama vile alivyosema yule mmoja kuwa misikiti ilipofungwa kwa ajili ya corona, kuwa Allah ametufukuza misikitini, ashatuchoka. Du. Alafu wenzake maskini wasojua wale wasomwambia kwa ile ulilofanya ni kosa, Na suu dhanni billah, na hii sifa ya nani? Ya mu'min. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya. Hii ni tabia ya wanafiki, si tabia ya Muislamu. Wasomwambia huyu bwana kuwa wewe umekosea. Mpaka leo mshasikia taraja, mpaka leo mmesikia kuwa bwana Vilemba ametaraja, bwana Makoti ametaraja mpaka leo. Mambwembwe mingi teke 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 teke, rudi nyuma. Umefanya kosa kubwa sana katika i'tiqad. Si mambo ya kujifanya na tabajuh na kujigeuza sauti hivi na la. Alafu na wenzako watupe matusi ya ajabu ajabu. La, siku zile mmetusiwa wewe mpaka nikajua hiki nini. Alhamdulillah. Nitafanyaje? Subra ndio njia ya da'wa. Sasa wale hawajui kuwa wakhalifu aya za Qur'ani za wazi na hadithi za Mtume sallam wazi. Suu dhanni billah, kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kabair adh-dhunub, ni katika madhambi makubwa. Mahma kan vile madhambi yako atakavyokuwa, ukirudi kwa Allah atakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kwa usilalie upande wa rajaa ukapita mipaka, lakini usiende katika upande wa hofu ukapita mipaka mpaka ukawa na suu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. وأنكر الحوض والميزان الجهمية والمعتزلة والخوارج وأتباعهم كالعادة، كما tunavyozungumzia kila siku kuwa tukimaliza kuzungumza itikadi ya ahli sunna na msingi katika msingi ya itikadi ya ahli sunna, pale pale inafuata wa khalafa fi dhalika, kuna wale waliokhalifu lazima. Jahmiya wakasema hakuna haudh, Mu'tazila wakasema hakuna haudh, na Khawarij wakasema hakuna haudh, na wafuasi wao, na inshallah hawatokunwa katika haudh, sababu wameikataa wenyewe wakabadilisha dini ya Allah biduni dalili min shar'in au aqlin, hawana dalil la katika sheria wala akili, bal mujazafa wattiba'an lilhawa, ni mtu azungumza tu mujazafa, porojo tu zake anazungumza na kupita mipaka katika kupinga tu basi, afuata matamanio tu. Wastinadan ila ta'wilatin batila, aegemea ta'wilat ambazo za batil, laysa laha aslun min shar'in au aqlin kama aslaftu qariban, mambo sikuwa na msingi katika sheria wala akili kama alivyotaja hapo karibu. Kwa hivyo hawa katika watu wa bid'a wamekanusha hili na mengine tutakayoyazungumza huku mbele. Hebu nyinyi mwafikiria pia, mweza kuamini kama kuna watu wa bid'a wanaosema kuwa makafiri hawatokaa milele motoni? Hilo wewe laingia akilini kwako? Mu'tazila wasema hivyo. Mu'tazila wasema kuwa moto haudumu, itakuja siku utazima, kwa hivyo makafiri watapumzika. Si muelewa? Hakuna chochote utakachokitaja katika misingi ya Uislamu isipokuwa kuna watu wa bid'a ambao wameweka itikadi potofu katika jambo kama hili. Hata katika janna na nar, mtu akasema basi hili pia, hili pia. Sikiliza wasema nini. Hawakuacha chochote, ndio hawa badalu wa ghayyaru, hawakuacha chochote isipokuwa watakubadilisha katika dini ya Allah, waweke mambo ambayo hayamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni katika uovu wa bid'a, na ndio maana bid'a zachukiza sana katika sheria. Na wewe washangazwa, wallahi subhanallah, ma adri kif. Kuna baadhi duat mtu ajiza kujiita ni mtu wa sunna na nini, hana ghera kabisa na watu wanaozua katika dini ya Allah, hana ghera. Sema bid'a ndogo ndogo tu hizi. Hakuna kidogo hapa inaoguswa ni sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaoguswa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna cha ndogo. Ndio pale baadhi ya ikhwan wasema mimi nimeitwa niwe imamu msikiti fulani, lakini ilikuwa nataka dua tu baada ya swala. Afadhali ukae na ndaa ndugu yangu, kula mkate na chumvi, kuliko kuwa imamu katika msikiti alafu uambiwa baada ya swala tia dua. Kwa nini? Nizue katika dini ya Allah. Itakuwa faida yake nini mimi kuwa imamu, mmesoma dini kisha naja napelekwa na mijitu isiyojielewa, mijitu ya bid'a.
Hawa majambazi hawa jamani, watu wa bid'a hawa majambazi wa dini hawa, waonyesha vidole wevi na wale majambazi, au majambazi kuliko wale, sababu ujambazi wao leta katika dini ya Allah. Na ndio ukaona Ahlus Sunna wakali sana dhidi ya watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu majambazi haulai mujrimun katika dini ya Allah, wafanya ijram, wabadilisha dini ya Allah na kuwahadaa watu na kuwapoteza, mpaka ifikie wakati wafikie katika hali kama hii mbovu ya kufukuzwa katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.